Mkuu wa Mkoa wa Arusha Mheshimiwa John Mongela amezindua rasmi tawi la benki ya Tanzania Commercial Bank yaani TCB Usa-River Wilayani Arumeru, ambapo amepongeza benki hiyo kuwa ya tatu kwa wingi wa matawi sambamba na kushika nafasi ya 7 kutengeneza faida nchini. Aidha, Mheshimiwa Mongela ametoa wito kwa wananchi kutumia fursa ya huduma za kibenki za TCB kujiletea maendeleo, ambapo ameitaka benki hiyo kuwafanya vizuri kwenye mikopo ya kilimo na ufugaji ili kuwezesha wananchi kukopa kwa tija na kunufaika na kilimo, kupiga hatua kutoka kilimo cha kujikimu na kuwa kilimo cha kibiashara. Mongela amesema kuwa mkopo ni muhimu katika kujiletea maendeleo, wananchi kopeni kwa tija.
Ni kuwa na benki ya umma ambayo inaweza kuchangia sana kwenye maendeleo ya watu wetu, na kama ulivyosema hapo awali, bila kupata huduma za kibenki si rahisi sana kupiga hatua za kimaendeleo, na ndio mfumo huu upo dunia nzima. Sisi tumechelewa kidogo. Kwa wana Arusha, wana Arumeru, ni watie moyo na niwape hamasa kwamba uwepo wa benki hii mahali hapa imewalenga nyinyi, ingawa si tu kwa ajili ya watu wa Arumeru, lakini ni vizuri mkatumia fursa hiyo iliyopatikana kujiletea maendeleo. Na kukopa hakuna ubaya wowote, kutumia hizi bidhaa zinazotolewa na Tanzania Commercial Bank hakuna ubaya wowote. Kizuri ni kuwa serious na unachotaka kukifanya. Tumeona product kama hii Tabasamu account ni muhimu sana. Nimeona wakina mama wengi hapa. Natumaini ujumbe utafika kwenye kundi kubwa zaidi, na nafikiri kwa mikakati ya benki, na mimi nikuhakikishie ndugu yangu Sabasaba kwamba sisi kama uongozi wa mkoa na kwa maana hiyo uongozi wa wilaya tuko tayari wakati wowote mtakapohisi kwamba mnahitaji msaada wetu, basi wakati wowote mtushirikishe.
Afisa mtendaji mkuu wa benki ya TCB nchini Sabasaba Moshingi amesema serikali katika kuimarisha taasisi zake za kifedha iliamua kuunganisha benki zake tatu, Bills za Twiga, benki ya Wanawake na benki ya TPB, ili kuwa na benki moja kubwa na madhubuti ya biashara ambayo itahudumia Watanzania wengi na kwa manufaa zaidi. Aidha, Moshingi amesema benki ya TCB imepata mafanikio makubwa kwa kuwa ndani ya benki 10 zilizotengeneza faida kubwa nchini na kushika nafasi ya 7 imetengeneza faida ya shilingi bilioni 55 sambamba na kupanda wigo wa utoaji wa huduma ambao ni benki ya tatu kwa wingi wa matawi nchini.
Yangu ya Tanzania. Kwanza kunipa fursa ya kurudi nchini Tanzania, kwa sababu kabla sijakuja kuwa mkurugenzi wa benki nilikuwa nafanya kazi benki za kimataifa na nilikuwa nje ya Tanzania. Lakini vile vile kitu muhimu sana ambacho naishukuru nchi yangu ni kunipa fursa ya kusimamia mageuzi haya. Nadhani kwa track record ambayo tumeifanya, hatuna shaka kabisa benki hii itakuwa miongoni mwa benki kubwa katika nchi yetu ya Tanzania muda si mrefu. Na kwa sasa ndio benki yenye matawi makubwa, idadi kubwa ya matawi ya tatu baada ya benki za NMB na CRDB, na tunaendelea kukua na tunaamini in the next 5 years tutakuwa miongoni mwa top 5 banks katika nchi yetu ya Tanzania. Inawezekana, haiwezekani?
Sana.
Asante sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa leo tuko hapa katika mji huu mdogo wa Usa River kwa ajili ya kufungua officially tawi letu la Usa River ambalo lilianza katika maeneo haya huduma za kibenki mwaka 2007, huduma zake zikiwa zinatolewa ndani ya shirika la posta na shirika la posta hapo mbele. Of course ni jengo ambalo ni dogo, nafasi ilikuwa ndogo na ni jengo la kizamani. Lakini ni washukuru watu wa posta kwa kutuhouse kwa miaka yote hiyo. Bila wao tusingekuwa na starting point. Lakini mwaka mmoja uliopita tukapata jengo hili ambalo tumelifanyia ukarabati kama ulivyoliona Mheshimiwa mgeni rasmi, na sasa liko tayari kwa ajili ya kuwahudumia wana Usa River na watu wote wanaozunguka hili eneo, lakini vile vile watu wote ambao wanataka kupata huduma za kibenki.
Mkuu wa wilaya Arumeru Mhandisi Richard Ruyango ameahidi kuendelea kuipa ushirikiano TCB uwepo wa maendeleo ya benki hiyo Ni chachu katika ukuaji wa halmashauri ya wilaya ya Meru katika wilaya hiyo.
Pongeza sana uwekezaji katika eneo hili. Meru hii ambayo ni Usa River katika kipande hiki cha mji huu, huu inaitwa mji mdogo ndani ya mamlaka yetu. Lakini kadri unavyoongeza investment kama hizi, tunapata nguvu ya kutengeneza mji mdogo sasa wa Arumeru. Na hii inawezekana kwa sababu investment hizi tunazoziongeza hapa ndio zitatupa credit ya kutengeneza halmashauri ya mji mdogo. Kwa hiyo ni mmojawapo ambao tutakukumbuka kwamba utatutengenezea mji mdogo wa halmashauri yetu ya Meru. Baada ya kusema hayo, nishukuru sana kwa kutualika, lakini nishukuru kwa kazi nzuri ambayo tuna imani wananchi wetu wa Meru nao watafarijika katika huduma ya benki hii.